255 na hapa ni Dar es Salaam, na usisahau kusubscribe YouTube channel yetu kwa kila kinachoendelea. Na kubwa ni swali langu kwa mashabiki wa soka kuhusiana na Young Africans. Je, Yanga bado ni timu mbovu kama mnavyosema huko kwenye vijiwe vyenu vya gahawa? Hilo ndo swali langu. Wiki mbili hizi kumekuwa na maneno maneno kwenye mitandao ya kijamii kuhusu ubora wa Young Africans kushuka. Hata mimi ilikuwa bado kidogo tu niingie kwenye mfumo, ila nimeshtuka. Nasema hapana, Yanga bado ni bora na imara kama kawaida yao. Sababu ninazo za wazi tu kwa nini bado wananchi wapo kwenye ubora wao na ni mabingwa tena msimu huu. Sababu yangu ya kwanza ni kuifunga Simba Sports Club. Hakuna shaka, ukiachia mbali Yanga, Simba Sports Club ndio timu ya pili yenye msuli wa kuifunga Yanga kutokana na usajili bora waliofanya msimu huu, pia kutokana na nguvu kubwa ya ushawishi kutoka kwa mashabiki wake katika kushinikiza ushindi. Lakini pamoja na yote hayo, walishindwa kuwafunga Yanga katika michezo miwili ambayo wamekutana baada ya usajili kabambe waliofanya. Katika michezo hiyo miwili, wa kwanza walifungwa goli 1-0 ambao ulikuwa ni ngao ya jamii chini ya kocha Fadlu Davids, na kwa mara ya pili tena kocha Fadlu Davids akakubali kichapo Oktoba 19 dhidi ya Young Africans kwenye mechi yao ya ligi kuu. Michezo yote hiyo miwili Simba ilikuwa chini ya kocha Fadlu Davids, Msouth Africa huyu, na kikosi chake alichokisajili ambacho ndio kikosi kipya na cha tumaini kwa wanalunyasi. Kama Simba wanashindwa kumfunga Yanga mara zote hizo, nani mwingine tumtegemee ataweza kumzuia Young Africans? Sababu ya pili ya Yanga kuwa ni bora na ana uwezo wa kuwa bingwa msimu huu pasina shaka yoyote ni kuhusiana na kuifunga Singida Black Star. Singida Black Star ni timu ambayo ilikuwa inaongoza ligi kuu, haijapoteza mchezo wowote mpaka pale ilipokutana na Young Africans. Nilitegemea Yanga angekutana na upinzani mkubwa kutoka kwa Black Star, kama sio kuwafunga wananchi basi wangepata sare na kugawana pointi, lakini hali ikawa ya tofauti na mtazamo wangu. Kama kawa, Young Africans wakaondoka na pointi 3 tena. Sasa kama timu kubwa kama Singida Black Star pamoja na Simba Sports Club zimepoteza kwa wananchi Young Africans na kufungwa, je, kwa nini nisiamini Young Africans wapo kwenye ubora wao na wanashinda tena taji hili la msimu huu? Sababu ya tatu Young Africans kuwa bingwa msimu huu ni kama ifuatavyo. Mpaka sasa wamecheza michezo takribani 8, lakini katika mechi zote hizo wameshinda zote. Tena hapo wamecheza na timu ndogo ndogo na zile kubwa zinazowania ubingwa na zote wamechezea kichapo. Sababu ya nne ya Yanga kuwa bora na ni mabingwa tena msimu huu ni kwa sababu hawafungiki. Na hili narudia tena kwa msisitizo, Yanga hawafungiki. Yanga msimu huu imekuwa ngumu kupata goli mbele ya DJ Diarra na mabeki wake, pamoja na kushinda mechi zao zote 8, lakini hawajaruhusu goli hata moja kwenye michezo yake yote walioicheza, licha ya kukutana na timu ambazo zina ushindani mkubwa kama Simba Sports Club na Singida Black Star. Sasa kama timu haifungwi hata goli moja kwenye mechi zote hizo, utaachaje kuamini kuwa wapo bora? Utaacha vipi kuwapa nafasi ya kuwa mabingwa msimu huu? Tafsiri yake ni kuwa wana kipa bora, mabeki bora na viungo wakabaji walio bora, na ndiyo maana hawafungiki na ni rahisi kwao kupata hata goli moja na mpira ukaisha hivyo na kuondoka na ushindi, no matter ni goli chache, lakini kwao haijaruhusu goli. Sababu ya tano ya Yanga kuwa bingwa ni kama ifuatavyo. Timu zinazomkimbiza Young Africans ambao ni Simba Sports Club, Azam FC na Singida Black Star mpaka sasa wameshindwa kututhibitishia kuwa wao ni washindani wa kweli wa ubingwa. Tukianzia na Simba wamepoteza alama 4 mpaka sasa, sare na Coastal Union na kipigo kutoka kwa Young Africans kimewaharibia kabisa hesabu zao, na maana mpinzani wao Yanga anaendelea kukusanya alama 3 kila mechi na haijulikani nani atamsimamisha Yanga. Lakini pia Simba kila siku wao wanasema wanajenga timu. Sasa utaipa nafasi ya ubingwa timu ambayo midomoni mwao wanasema wapo kwenye kuijenga timu? Tafsiri yake wanahitaji kupewa muda mpaka kuwa mabingwa kwa sababu wapo kwenye kuijenga timu. Azam FC na wao hali jojo, msimu huu hawaoneshi kuwa wanaweza kuwa hata nafasi ya pili ya ligi kuu kama walivyofanya msimu uliopita. Wamekuwa na matokeo yasiyotabirika, wapo nafasi ya 4 mpaka sasa kutoka kuanza vibaya msimu huu, lakini pia ubora wa Singida Black Star unatishia uhai wake. Azam FC wana nafasi 3 za juu za ligi kuu. Wana lambalamba wamekuwa na maingizo mengi mapya licha ya kuwa na wachezaji wengi pia msimu uliopita, lakini pia benchi lake la ufundi ni jipya, na baada ya kumtimua kocha wao kocha Dabo, Singida Black Star ni timu nzuri, lakini bado huwezi kuipa kibali cha kuwa title contender kwa maana ya kuwa bingwa wa ligi kuu. Singida Black Star ni timu ambayo wapo kwa ajili ya kuwania nafasi 4 za juu ili na wao wapate nafasi ya kushiriki michuano ya kafu, lakini sio kuchukua ubingwa. Hivyo basi hapa kwenye ubingwa unamtazama ama unamtaja Azam FC na Simba Sports Club. Swali ni je, Azam FC huyu na Simba Sports Club huyu unaziona zipo tayari kushinda ubingwa msimu huu au wanahitaji muda zaidi kuendelea kujenga timu zao? Na swali hilo jibu lake ni maana ya kwamba Young Africans bado wanayo nafasi kubwa ya kushinda taji hilo, na hizo ndo sababu zangu 5 tu, na tusijisahau wala kujisaulisha kwamba eti Young Africans imeshuka ubora. La hasha, timu yenye michezo 8 na yote imeondoka na alama 3. Timu yenye michezo 8 ambayo haijaruhusu hata goli moja, unawezaje kusema kwamba wameshuka ubora? Hawa ni Young Africans na wapo kwenye ubora wao, wapo kwenye kilele cha ubora wao, na hawa ni mabingwa wapya msimu huu 2024 2025. Na hii ni Fumo 255. Usisahau kusubscribe na kulike na kucomment.